Huu ni mchana ambao umekubali sisi watoto wako wa kiume na wa kike tuwepo mahali hapa kwa ajili ya kusema maneno yako na kusikia maneno yako. Na mchana huu umenipaka mafuta. Ninakuita tena Bwana Yesu. Mimi ni punda kama ulivyosema neno lako, ya kwamba tukishasimama na kazi yako ikifanyika tukae pembeni tuseme ni punda tusio na faida. Na mimi ninakaa wakati huu kwenye hii madhabahu kama punda. Naomba Bwana nibebeshe mzigo ambao nataka watu wako wapokee. Nipe mzigo wa neno lako ambao watu wako wanataka wasikie. Achilia uweza juu yangu. Lile neno ambalo utaliachilia juu yangu litakapowafikia wanaume na wanawake, kitakuwa ni chakula ambacho mchana huu umekusudia kiwafikie. Pasiwe na mtu ambaye atatoka bila kupata sehemu ya portion ya maisha yake ama ya uhitaji wake. Yesu wa Nazareti, tunakushukuru kwa sababu upo hai, haupo kaburini tena. Hapa nilipo upo, hapa kwenye hii hema upo mwingi, umejaa tele e Bwana. Na kwa sababu umejaa tele, yupo mwanaume anaenda kupona, yupo mwanamke anaenda kupona, yupo mama anaenda kupona, yupo binti anaenda kupona, kwa sababu tunajua kila ulipoenda Yesu ulitenda mema. Viwete walitembea, vipofu waliona, viziwi walisikia, wenye kansa walipona. Na asubuhi hii e Bwana, umeachilia huo uweza wa kuponya watu hapa. Yupo mtu anafunguliwa wakati neno lako linasemwa. Kuna mtu atakuwa anaponywa wakati neno lako linasemwa. Kuna mtu atakuwa anainuliwa katika jina la Yesu. Ninajiweka wakfu e Bwana, nipo tayari kutumiwa na wewe. Nifanye kuwa chombo chako, silaha zako za vita, upanga wako wa vita, lungu lako la vita, kwa ajili ya kwenda kumpiga shetani na mambo yake mabaya. Aliwatesa watu, aliwaonea watu, lakini Yesu kakubali kushuka mpaka kuzimu, ukaenda ukanyang'anya funguo ya yule adui aliyokuwa amechukua. Na sasa Bwana unayo mamlaka, na mamlaka hiyo huu mchana tunakwenda kuiona, ukitufungua tena, ukituponya tena, ukituinua tena, ukitubariki tena, ukiturudisha kwenye nafasi zetu tena. Katika jina la Yesu naleta huu mkutano. Naomba Bwana achilia sikio la kusikia na kupokea maneno yako. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Yupo mtu anapokea uponyaji wakati makofi hayo yanaendelea. Yupo mtu anafunguliwa wakati makofi hayo yanaendelea. Yupo mtu anahama nafasi moja kwenda nafasi nyingine wakati makofi hayo yanaendelea. Yupo mtu anahama kutoka kwenye maeneo aliyokaa sana anaenda nafasi nyingine wakati hayo makofi yanaendelea. Haleluya, haleluya. Nataka nisikie amina iliyo na shangwe nyingi kwa wale waliokombolewa na Yesu tu, wampigie Yesu kelele. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wangapi ni wageni, ni mara yao ya kwanza leo? Baba, kaka, dada. Amina. Mchungaji aliye mbele yako anaitwa Mchungaji Joshua Stefano Banda. Kwa asili ni Malawi, lakini wazazi wetu walikuja Tanzania wakawa walowezi. Kwa hiyo mimi mkileta shida Tanzania na waachia nchi yenu, naondoka. Rudi zangu Lilongwe. Na uzuri wa Malawi tupo pia kwenye Ziwa Nyasa. Ina maana zile dagaa na samaki ninazokula Tanzania na kule nikienda naenda kula. Kwa sitapungukiwa na kitu. Zile dagaa ninazokula Tanzania nikienda kule Malawi naenda kula.
Kwa hiyo mimi sina hasara. Amina, amina. Wangapi walikuwepo Jumatano? Waliokuwepo Alhamisi, Ijumaa? Amina. Wangapi hawakuwepo wiki lote ndio wamekuja leo? Amina. Tumekuwa na somo zuri sana na semina nzuri inayohusu nguvu ya msalaba ina uwezo wa kutupeleka nafasi nyingine. Tumekuwa na somo linalosema nguvu ya msalaba ina uwezo wa kutupeleka nafasi nyingine, na nina uhakika kwa 100% kuna watu tayari wameanza kwenda nafasi nyingine. Makofi hayo hayatoshi. Yaani kama kuna watu wanaenda nafasi nyingine, hayo ndio makofi ya kwenda nafasi nyingine. Nataka nikwambie, siko hapa kutania, siko hapa kufanya joking, niko hapa na maanisha huyu Mungu aliyekubali tutumie gharama zote hizi tukae hapa, yeye yupo. Amina. Yeye yupo katikati yetu, na hivi ninavyosema, yupo hapa Mnazareti, yupo hapa Mgalilaya kwa ajili ya kumtoa mama moja na mpeleke eneo lingine, kwa ajili ya kumtoa baba moja na mpeleke eneo lingine, kwa ajili ya kumtoa binti moja ampeleke eneo lingine. Mimi sielewi ni eneo gani umekwama, mimi sielewi ni eneo gani umenasa, lakini nina habari njema ya kwamba asubuhi ya leo tena na mchana wa leo tena Mgalilaya yupo katikati yetu, na kuna mtu anakwenda kuhamishwa kutoka mahali alipokaa na kwenda nafasi nyingine. Wachache wananielewa, wengine bado wananishangaa. Narudia kusema, Mnazareti mchana wa leo yupo mahali hapa, ameshuka kwa shughuli moja, ili aweze kumuhamisha mtu, ili aweze kumbeba mtu na kumpeleka nafasi nyingine. Na hili ni wiki linalohusu sana Pasaka. Na kwa waliokuwepo niliwaambia, huwezi ukaisema Pasaka ukiitenga na nguvu ya msalaba. Pasaka imebeba msalaba. Pasaka ina nguvu ya msalaba. Msalaba upo ndani ya Pasaka. Na kwa nyinyi ambao mpo na mmekuja leo, nilisema Pasaka ni sikukuu ambayo Wayahudi walikuwa wakisherehekea majira ya kuchipuka. Sijui ni miti ilichipuka, mazao, lakini ilikuwa ni kipindi cha kuchipuka. Lakini pia tukasema sasa Pasaka ni Passover, ni ile hali ya kuvuka. Kuvuka. Na ndio maana safari hii nataka nikuhakikishie unakwenda kuvuka. Hili wiki la Pasaka unaenda kuvuka. Inawezekana umekaa mahali ulikuwa uelewe unavukaje, unatokaje. Mnazareti ameshuka, ameachilia nguvu ya msalaba ya kumvusha mwanamke, ya kumvusha mwanaume. Mimi sijui kwenye eneo la afya, kwenye eneo la uchumi, kwenye ndoa yako, kwenye masomo yako, kazini kwako, sijui wapi, mimi sielewi, ila nina taarifa moja ya kwamba mtu anakwenda kuvuka. Hiyo ni Pasaka, haitapita bure, lazima itakufanyia jambo. Na nilipokuwa naendelea kutafakari na hizi siku mbili ambazo tumeendelea na semina siku mbili tatu, nikasema wengine Pasaka wanafikiri ni kuvaa, kununua suti nzuri kama ya kwangu.
Hata kama una wivu hutaki kupiga makofi, ni nzuri. Mi mwenyewe najisemea. Wanasema raha ujipe mwenyewe, usisubiri mtu mwingine akupe raha. Wewe kama unataka mtu mwingine akusifu ni mzuri, utachelewa. Wewe nenda kwenye kioo, ukifika sema banda, ila ni mzuri. Jiseme mwenyewe, usitake mtu mwingine akusifie. Wengine wana wivu, yaani akikuona tu umetoka na kamtoko kagauni kalesilesi, anageuza na macho, Bwana Yesu asifiwe. Unasikia anaitikia pembeni, utafikiri hataki kukuona. Ni wivu, ni wivu. Sasa Pasaka wengine wanafikiri ni kuvaa, wengine wanafikiri ni kula. Na imenitokea watu kadhaa, marafiki zangu kadhaa wamenipigia simu, tafadhali, sina hela ya mboga, sina hela ya sukari, nani ya soda, sina hela ya mchele. Lakini sikuwahi kuombwa nje ya Pasaka. Pasaka ilipokaribia, watu walinipigia, watu walinitumia message. Sasa mimi nataka nikwambie mchana wa leo, Pasaka ni zaidi ya kula na kunywa. Haleluya! Pasaka imebeba ukombozi, ukombozi wa mwanamke, imebeba ukombozi, ukombozi wa mwanaume, imebeba ukombozi, ukombozi wa binti na kijana. Ndiyo maana tuko hapa, shangilia Yesu uliyekombolewa na nguvu ya msalaba. Na ndio maana ipo mwimbaji akaimba, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, haleluya. Hizi ni nyimbo wazee wetu waliotutangulia kuokoka ndio walikuwa naimba. Leo hizo nyimbo haziimbwi sana. Leo utasikia tikisa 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 tikisa. Hamna cha tikisa tikisa. Sisi tuna ajenda moja. Tunajua yupo Mgalilaya. Siku moja aliacha mbingu akaja duniani. Alipoona kuna banda, anateswa na mapepo, anateswa na mizimu, anapepa na mashetani yanamsumbua. Roho ya uzinzi inamsumbua, roho ya ulevi inamsumbua. Mgalilaya akaacha enzi, akaamua teremke, akashuka mzima mzima, akaja akabeba mzigo mzito wa msalaba. Leo ninarukaruka, leo ninashangilia, leo ninapiga kelele kwa ajili ya Mnazareti aliyekubali kuteswa kwa ajili yangu. Kuna watu wananishangaa. Alafu nikimaliza naomba tunaenda kula pilau. Ndio nitakuwa nimemaliza kuhubiri. We shangaa tu. We shangaa tu. Namaliza na leo pilau ipo ya kutosha hapo. Tukimaliza tunakula pilau, tunakunywa na soda. Ndio tumemaliza Pasaka. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamekombolewa na Bwana? Kuna watu bado hawajakombolewa. Mtakapomaliza ibada watakuja nao, nguvu ya msalaba itawahusu leo. Nao leo wanaenda kuokolewa. Nao leo wanaenda kuokolewa. Yesu yupo hai, hayupo kaburini tena. Yu hai Yesu, yu hai Yesu, yu hai Yesu. Yesu yu hai. Kwa nini nampenda Yesu? Wapo mitume, wapo manabii, makaburi yao mpaka sasa hivi bado yamefunikwa. Haleluya. Ndiyo, na wengine wana majina makubwa. Lakini nataka nikuambie, huyu kamanda manyota Yesu.
Tunayemsema yeye, kaburi lake sasa hivi lipo wazi. Ukienda pale Yerusalemu, pale Israeli, kaburi lake liko wazi. Mnazareti amenyanyuka, Mnazareti ameondoka, hayupo kaburini tena, hayupo kaburini tena. Mwanaume ameinuka, kifo na mauti kimegoma kumshika, kikasema mimi mauti sina uwezo wa kukushika. Yesu, ondoka uende. Nataka nikuambie mtu wa Jehova Yire na mnaonifuata kwenye mitandao ya kijamii, acha kuogopa kifo. Yupo mwanaume Yesu amekikomesha, amekikomesha, hakina kazi kwake. Hakina kazi kwake. Yesu amekikomesha. Mauti haina nguvu tena kwa Mgalilaya. Haleluya, haleluya. Twende kazi. Wewe unayeandika sasa, twende. Nimekuambia Pasaka ni ukombozi, Pasaka ni kuvuka, Pasaka ni kupata hifadhi. Israeli walipata hifadhi, waliuawa wa Misri watoto wao wazaliwa wa kwanza. Ile siku Mungu alipowapiga wa Misri wa wazaliwa wa kwanza, Israeli walipata hifadhi. Lakini sasa kwa haraka haraka nikimbie tu nikutajie vitu kadhaa kadhaa, halafu tuende kwenye siku yetu ya leo. Tulisema nguvu ya msalaba ina uwezo wa kututoa kwenye aibu na kutupeleka kwenye nafasi ya kuheshimiwa. Lakini jambo la pili tukasema msalaba una uwezo wa kutusaidia kututoa kwenye kukataliwa na kwenda kwenye kupata kibali. Lakini pia tukasema msalaba una uwezo wa kututoa kwenye masikitiko na kututoa kwenye huzuni. Lakini pia umetuhamisha kutoka kwenye magonjwa na kutupeleka kwenye uzima. Lakini mwisho tulimaliza kwenye eneo moja linalosema msalaba na nguvu ya msalaba ina uwezo wa kutuhamisha, kututoa kwenye ufukara, kwenye umaskini na kutupeleka kwenye utajiri. Siku ya Ijumaa tulimalizia hapo tukafunga ukurasa. Lakini leo nataka nikazungumze kwa habari ya mambo mawili makubwa ambayo tunapokwenda kumalizia kilele chetu. Na jambo la kwanza ambalo leo nataka tukaliangalie na tukalione linahusu kifo cha Yesu msalabani. Kifo cha Yesu msalabani. Kifo cha Yesu msalabani. Duniani kuna vifo vingi sana. Hata muda huu tunavyosema kuna watu wanapelekwa mochwari. Na siku moja kuna mtu alimpeleka mgonjwa wake hospitali, na baada ya kutibiwa mgonjwa akafariki. Akamuuliza daktari, mbona mgonjwa nimemleta na amekufa? Daktari akamwambia ndio maana tumejenga mochwari. Hata ungekuwa wewe umeaminishwa kuna daktari bingwa, lakini unafika na mgonjwa ghafla wanakuambia toka nje kidogo. Una ndugu yako mwenye hekima, mwenye uwezo wa kustahimili taarifa. Ukitoka unapisha, unamleta ndugu, anatoka na kuambia hatuko naye ndugu yetu. Ni kifo. Lakini kifo ni tishio kwa maisha ya mwanadamu. Na siku moja niliwaambiaga hapa hapa, wale ndugu zetu kule Rwanda, si Uganda, waliimbaga wimbo mzuri sana kwa habari ya makao. Lakini siku moja ilipotokea wamepata ajali, wengi wakafa, wakamwambia kwa nini Mungu umeruhusu? Hiyo ni kifo. Lakini pia tumeona wafalme wanakufa. Siku moja niliona kifo cha marehemu Magufuli, mpaka watoto wadogo walikuwa wanalia. Watoto wadogo kabisa wanalia. Kifo.
Lakini kifo hiki ninachotaka nikuambie mchana wa leo sio kifo cha kawaida. Aliyekufa hakuwa wa kawaida. Yeye ni mwamba, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Alfa tena ni Omega. Yeye aliumba, hakuumbwa. Toka mwanzo wa kuumbwa, yeye alikuwa stadi wa kazi. Tumezoelea vifo, tulipeleka na makande, tulipeleka na nguo kwa wapendwa wenzetu, tukaenda kuomboleza. Hey, nataka nikwambie, na vikao vilikaliwa. Ukienda Uchagani wanakaa na msiba hata wiki mbili, wiki moja, wanakulaga, na wengine wanaoa na kuolewa humo humo kwenye misiba ya Wachaga. Na misiba ya Wanyakyusa ilikuwa nayo ni hivyo hivyo, wanaenda wanahamia, wanaoa na kuoa humo humo watu walioenda kuzika. Lakini nataka nikwambie, kifo cha Mnazareti hapakupatikana mtu akuleta kande, hapakupatikana mtu akuja kuleta maombolezo ya kuleta vitenge, kwa sababu kifo chake kilibeba ukombozi, kifo chake kilibeba kumtoa mtu kumpeleka nafasi nyingine, kilibeba hatima ya Daudi, kilibeba hatima ya Moses, kilibeba hatima ya Banda. Hakikuwa cha kawaida. Jamani, kuna watoto hapo wanatakiwa waende darasani, munisamee bure, au leo hawaendi? Leo sikukuu mama. Mchungaji anasema leo asiende. Sasa naomba mtulie kabisa, kimya, msirukeruke watoto. Mbona wanatoka wanaenda wale? Naam. Naongea kwa habari ya kifo cha Yesu. Naongea kwa habari ya kifo cha Yesu. Na nakuhakikishia mchana wa leo kina matokeo kwenye maisha yako. Kina matokeo kwenye maisha yako. Kina matokeo. Tunapoenda kuangalia kwenye kile kitabu cha Mathayo na ile sura ya 27, tutaanza kusoma kuanzia ule mstari wa 50 mpaka ule mstari wa 53. Tutaona matokeo ya kifo cha Yesu msalabani. Na leo mchana huu, sio kesho, leo yataonekana hapa JEHOVA YIRE. Haleluya, haleluya! Yataonekana hapa matokeo ya kifo cha Yesu msalabani. Naomba mtu mmoja nisaidie kusoma haraka haraka, na nisaidie na maiki nzuri, nisaidie kusoma Mathayo 27 mstari wa 50 mpaka 53. Nimekosa wasomaji, naomba nisomee haraka haraka. Ndiyo, 27 mstari wa 50 mpaka 53.
Mathayo 27 mstari wa 50 mpaka 53 anasema, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea.
Ndiyo. 27 mstari wa 50 mpaka 53.
Ndiyo. Mathayo 27.
Mathayo 27 mstari wa 50 anasema, naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Nitasoma. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Akaitoa roho yake.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili,
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili,
toka juu hata chini.
Toka juu hata chini.
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu.
Waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Amen. Tulia. Biblia hii imeandikwa na Injili hii imeandikwa na mtu mmoja anaitwa Mathayo. Kati ya wanafunzi wa kati ya zile Injili nne, Mathayo huyu mtoza ushuru ambaye Yesu siku moja amemkuta amekaa hapo kwenye ile bandari anakusanya, kama leo tungesema yuko bandari ya Dar es Salaam, anachukua kodi za watu wanaopitisha mizigo. Lakini mwanaume Yesu akamwambia, njoo tuingie kazini. Nimeona kuna Mtanzania moja ambaye anahitaji ukombozi. Nimeona kuna Mtanzania moja anahitaji kutoka mahali alipo. Ninaona kuna Mtanzania moja amekaa na masikitiko sana. Nimeona Mtanzania moja anapambana, hana msaada. Mathayo akazugazuga, akaambia basi baba nakufuata. Akaanza kumfuata Yesu. Na baada ya kumfuata Yesu, Biblia inatuambia Mathayo akaandika hii Injili. Na Injili hii Mathayo anaandika, anasema Yesu baada ya kukamatwa, jamaa wamemkamata, wamemtesa vya kutosha, wamempiga vya kutosha, wamemuumiza mijeredi. Niliwahubiri siku ya Ijumaa, nikawaambia jinsi Yesu alivyopigwa mijeredi, viboko 39. Ulifika wakati alikuwa anapigwa fimbo ambazo zina misumari. Zile fimbo zikipigwa zinanyofoa nyama, zilitoka damu, damu zinamwagika, damu zinamwagika. Walipoona wamemaliza, wakamsukuma Yesu kwa mateke, wanampeleka kwenye mahali panapoitwa Goligota au fuvu la kichwa. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa amepigwa sana, wakaona hana uwezo wa kubeba msalaba, wakamkamata mtu mmoja anaitwa Simoni wa Kirene, wakaambia beba msalaba, wakamtwisha, wakaendelea na safari, wakaendelea na safari, wakaendelea na safari, wakafika Goligota, wakamchukua Yesu, wakampiga kwenye msalaba ambao umebebwa, wakapiga misumari, wakamaliza. Mwanaume akainuliwa juu, ametundikwa kama vile mnavyoona huko mishikaki wanavyoitundika. Lakini ni mtu huyo aliyekubali kubeba mateso yako mama, mateso yako baba, mateso yako kijana. Mtu akiwa bado ni ana afya, huku yuko msalabani amening'inia, misumari miguuni, misumari mikononi. Ndio maana tunawaambia waliookolewa, hatupigi wake zetu, mikono yetu imegongomelewa pale msalabani. Watu tuliookolewa hatukimbilii maovu, miguu yetu tayari imegongomelewa msalabani. Tukikuona umeokoka bado ni mzinzi, bado hujaokolewa na mwanaume Yesu aliyekutana na Mnazareti. Dhambi ni kichefuchefu. Tuna walokole wapo makanisani, mnapiga dhambi na huku nani pambio mnapiga. Nataka nikuambie una matatizo makubwa na hukumu ni kubwa inayokuja. Yesu anasema nisingekuja duniani mungekuwa na cha kujitetea. Mateso aliyoyapata Yesu hayasimuliki, hata walioyaandika hayatoshi. Nikwambie, hii mikanda wanayoiweka wanaiweka ni mikanda ya kawaida sana, lakini mateso ya Yesu yalikuwa sio ya kawaida. Huwezi ukamwangalia Yesu mara mbili. Lakini ndio huyo mwanaume anapata hayo yote ili anipate banda, ili akupate Happy, ili akupate Alice, ili akupate sijui nani, uokolewe kutoka kwenye dhambi. Biblia inaniambia kuanzia ule mstari wa 50, Yesu akiwa juu ametundikwa kama mshikaki unavyotundikwa. Biblia inaniambia ukirudi nyuma kidogo, Makuhani wakawa wanasema maneno ya kejeli, aliokoa wengine, ameshindwa kujiokoa mwenyewe. Wakatamka maneno ya jeuri, wengine wanapita wakiangalia, sema huyu si ndio yule Yesu alikuwa anatupa mikate? Huyu si ndio yule Yesu, nani Yesu alikuwa anaponya wafu, anafufua kina Lazaro? Mbona yeye amekaa pale? Nataka nikwambie, Yesu hakushindwa kuescape msalaba, lakini ililazimika apande msalabani ili apate mwanamke, ili apate mwanaume, ili apate kijana, ili apate binti, apate kuokolewa, atoke kwenye shida, atoke kwenye mateso. Nakaa kwenye wokovu, unatendereza, unataka tukubembeleze. Sikiliza, Yesu aliteseka mateso magumu na mabaya. Leo uhitaji kubembelezwa kuokoka. Leo uhitaji kubembelezwa kumtumikia Mungu. Leo uhitaji kubembelezwa kuja ibada. Leo uhitaji kubembeleza kumtumikia Mungu. Kazi uliyoifanya ni nzito, hatuwezi kulipa gharama ya msalaba kwa sababu ilikuwa ni mbaya mno, ilikuwa ni mbaya. Yupo juu msalabani. Watu waliokula chakula wakati anafanya huduma wanapita tu wanacheka, tena ni jeuri, wanaongea kwa kiburi, wanaongea kwa jeuri. Alijifanya yeye anaweza, leo mbona amemshinda? Sikiliza, Yesu hayakumshinda, Yesu hakumshinda. Yesu anaweza yote, Yesu ana nguvu zote, Yesu ana mamlaka yote. Yesu ni Mungu, yeye ana nguvu nyingi, hana la kumshinda, lakini alikubali kubeba adhabu yetu, alikubali kubeba ile hukumu yetu ambayo wewe na mimi tulitakiwa tubebe. Na mko hapa mnanitazama kwa macho, mnasema Yesu ni Bwana na dhambi bado mnapiga. Mko hapa wadada mnapiga wakaka mitaani huko, wakaka mnachukua vidada huko mitaani. Nataka niwaonye leo kupitia kazi ya msalaba, usirudie, usirudie. Biblia inaniambia ule mstari wa 50, mzee akiwa pale juu ameona kazi aliyoiendea amemaliza, akasema naitoa roho yangu. Sikiliza, ndio maana nimekuambia kifo cha Yesu huwezi ukafananisha na vifo vyovyote. Wengine wanakufa kwa kupambana, wengine wanakufa mashetani anachukua roho zao, lakini Yesu anatoa roho yeye mwenyewe. Yesu anaiashiria roho yeye mwenyewe. Baada ya kumaliza kazi akaitoa roho yake. Sio alinyang'anywa, sio alipokwa, alitoa mwenyewe. Kuna watu wanakufa mpaka unawashikilia. Kuku kuku kuku, vuta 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 vuta, kandamiza kandamiza, eh. Na kule hospitali utafika mpaka madaktari wanasema ulisha saini, ulisha saini. Wanaendaga wana virungu kule hospitali. Niwaambie leo kama mwelewe, wana virungu madaktari. Kama mko hapa mnanielewa ninachokisema, madaktari wana virungu. Wakiona unasumbua sana, nachukua napiga kama nguruwe, po, malisikia. Na wengine wanapigwa kwa sindano kabisa, kwisha, sumbua tu hapa na simwache aende. Lakini Yesu Mnazareti yeye hakusubiri ichukuliwe, akaamua kuishusha mwenyewe kamanda, kuwa kazi nimemaliza, kila ameshapatikana. Oh, ameshapatikana na Gunwa, ameshapatikana Gabrieli, alishapatikana Mama Wisdom. Wacha nitoe roho yangu. Wamesema patikana mabinti na vijana. Akaitoa roho yake. Lakini Biblia yangu inaniambia yapo matokeo ya kile kifo cha msalaba. Leo huwezi ukaja hapa kanisani kama huna sababu. Huwezi ukasema naenda Nyerere Square kama huna sababu iliyokupeleka. Yesu hakupanda msalabani bila sababu. Sababu zipo. Na tunaona ule mstari wa 51b Biblia inasema wakati mwamba yupo pale juu, yupo pale Kalvari, yupo pale Goligota, yupo kwenye mti amening'inizwa. Biblia inaniambia pazia la hekalu, wakati mzee wa siku anatoa roho yake, pazia la hekalu lilipasuka kutoka hapo juu mpaka chini. Utafikiri kuna wembe. Nataka nikwambie, kifo cha Yesu zaidi ya upanga, kifo cha Yesu zaidi ya msumeno, kifo cha Yesu zaidi ya wembe, kifo cha Yesu zaidi ya nyuklia, kifo cha Yesu zaidi ya droni. Kikapasua pazia, pazia likapasuka. Haleluya! Pasua likapasuka, na ni pazia likapasuka. Nisomee 51b pale. 51b.
Mathayo sura 27 mstari wa 51b anasema, pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka.
Tulia, mimi sijakwambia uende huko, nimesema B. Mama, mbona una kiherehere? Kaa chini. Biblia inaniambia wakati mwamba anachukua roho yake anaiondoa pazia la hekalu. Kwa nini ninaongea habari ya pazia? Unaweza ukaona hapa naongea habari fulani ambayo huijui. Ninakwambia habari ya mnyama ambaye humjui. Kipindi kile Israeli walikuwa wanatumia pazia. Kama hivi unavyoona hii madhabahu inawekwa pazia kuanzia pale, inakata kuja huku. Huku mtu marufuku kuingia. Wanaotakiwa kuingia huku ni wale watumishi wanaoitumikia madhabahu. Tena wao wanapoingia wanatakiwa waingie kwa tahadhari, wakiwa wamefungwa kamba mguuni. Akiingia ametenda dhambi, akija huku ndani hatoki. Huku ndani palikuwa panaitwa patakatifu pa patakatifu. Sasa sababu ya kwanza ya kwa nini pazia lilipasuka, kwanza lilipasuka ili kuruhusu makabila, lugha, mataifa tuweze kupita sasa kumwendea Mungu bila kusubiri, sababu alikuwa anaenda watu maalum. Sasa hivi kila mmoja anakuja patakatifu pa patakatifu, analitia jina la Bwana, anamwambia mtu shida zake, anamwambia mtu masikitiko yake, anamwambia mtu anayemuumiza, anamweleza mtu bila mipaka. Hauhitaji kupitia kwa mchungaji Banda, unakuja moja kwa moja, unapiga magoti hapa, unamwambia Yesu, hapa nilipo watoto sina ada, hapa nilipo Yesu kifaduru kinanitesa, mafua, ingawa wengine wanasema ni corona, mimi nasema sio corona, mafua yako siku zote. Unamwambia Yesu ni mafua. Hiyo sababu ya kwanza ya kiroho. Lakini mimi nikapata sababu ya pili. Sababu ya pili, pazia lilituondolea mipaka. Leo mko watu hapa mumeshawekewa mipaka kwenye maisha yako. Kama ni uchumi, mama unauza sijui biashara ya vibama, maandazi, duka, wewe ameshakuwekea mipaka. Yaani mwisho wa 200,000. Huvuki 200,000. Yaani ukifika 200,000 unarudi tena. Ukifika 200,000 kuna ugonjwa unatokea. Ukifika 200,000 yani hakuna kuendelea. Utasikia mbona nafanya biashara, mbona sisongi? Ni kweli usongi kwa sababu kuna mipaka umewekewa. Nataka nikuambie matokeo ya kifo kimekuja kutuondolea mipaka. Hakuna kuwekewa mipaka. Kama nauza 2,000, 4,000 nitafika. Kama nina 4,000, 6,000 nitafika. Mipaka. Wengine mmewekea mipaka, mko hapa toka ulipoanza kazi pale ofisini unalipagwa 700,000, ukikata NSSF, Ukikata sijui kodi ya taifa, ukikata sijui nini, sijui na masaidiano tena, unakata kwa lazima, unakata, unakata, unabaki na 455,000 na senti 600, na hata senti zenyewe uchukui. Umekaa miaka hapo, mwaka wa kwanza, wa pili, miaka 10, 20, 30, umewekewa hiyo mipaka. Nataka nikuambie, unaona watu wanaanza kazi kesho, mishahara inapandishwa, promotion inapatikana, wewe umekaa mahali hapo, umewekewa mpaka. Leo nataka nikuambie, huo mpaka lazima uondoke. Pazia limepasuka, pazia limepasuka, limeondoa mipaka. Upo kazini, wenzio wanapandishwa cheo leo, daraja, we hata kadaraja kamoja unakasikiaga tu, na wewe unaimba Yesu ni mwema, ni mwema, ni mwema. Ukienda kazini wanatamani hata ukushushe kadaraja walikokupa miaka 30 iliyopita. Unarudi unaimba hainuliwe Bwana wa mabwana. Ukifika kazini hakuna anayefikiri hata kukupa kasafari tuka kwenda mahali ili upate allowance. Kuna watu wamekuwekea mipaka, wamesema mama huyu hata tutamkomesha, atabaki anazunguka hapa hapa, hatoki hapa, hapandishwi cheo, hapandi daraja, haendi mahali, atazunguka hapa. Nataka nikuambie, Mnazareti amekuja, Mnazareti amekuja, amekuja kuondoa hiyo mipaka. Pazia likapasuka. Sasa kuna mtu anaondoka, anaenda sehemu nyingine, anaenda kwenye madaraja mengine, anaenda kwenye mshahara mwingine. Uko darasani, kuna watu walishachukua akili, wamekuwekea mipaka. Kila siku wewe unapataga E, unaikaribia na F. Unasoma, unaweka mpaka miguu kwenye maji. Ukienda darasani utafikiri kakizunguzungu amepita pupu, kumbe jamaa amechukua akili amekukalisha kwenye E pale pale. Unahangaika na hii. Sasa mbona jamani nasoma sana, sioni kitu. Sikia nikwambie, umewekewa hiyo mipaka, ubaki kwenye E, hakuna kusogea. Lakini nakwambia mchana wa leo, Mnazareti amekuja ili atuondolee hiyo mipaka. Ninamwona mtu anaenda PhD, ninaona kuna mtu anaenda masters, ametoka darasa la kuferi, kuna mahali anaelekea, kuna mahali anaenda. Mpo watu kwenye ukoo, watoto hawamna anayeenda form 6, wote akishafika darasa la form 4 la 4, sio kipindi kile wanaita, ndo anaishia. Na nimeshapata kesi hata hapa, wanasema watoto wetu wengi wakisoma hawapatagi kazi, wamewekewa mipaka, hakuna kusoma, hakuna kufanya nini. Na kuna kakijiji anakotoka Royce, binti yetu tuko naye hapa, wao hata kusoma tu nani shule hii ya msingi ya kujua A E hamna. Wachawi wameweka mipaka, watu hamna kusoma. Wengi ukiwauliza hata kusoma A E E ni shida. Nataka nikwambie, haya maisha unayoishi sio yako. Adui amekuwekea mamipaka kwenye hilo eneo ambalo una swago. Lakini leo nimekuja na habari njema mchana. Yesu ametuma nikwambie, kifo chake cha msalaba kimeleta kuondoa mipaka. Mipaka kwenye ofisi yako, mipaka kwenye uchumi wako, mipaka kwenye ndoa. Kuna watu wamewekewa mipaka hata kwenye ndoa. Hakuna kununuliwa na gauni na mume wako. Muulize mume wako umekana mara ya mwisho amekununulia lini? Msiniangalie mimi, muangalie jirani yako. Unakaa na mume wako na mke wako, hata vocha tu. Muulize vocha lini alikununulia? Mijitu ikaweka mipaka, sema hata vocha huyu mke wake asi anampa. Huyu mwanamke ale jeuri yake. Sikiliza, hiyo mipaka Yesu amekuja kuivunja. Lazima vocha zinunuliwe, lazima magauni yanunuliwe, lazima magari yanunuliwe, lazima vitu vizuri vinunuliwe. Mipaka imeondolewa. Kamanda Yesu aliona kuna mipaka lazima iondoke. Una watoto umezaa, hawakumbuki hata kukuletea sukari mama.
Kuna mchawi amekaa pembeni anasema anaroga ile nyumba, watoto wake marufuku kupeleka vitu vyema kwa wazazi. Unashangaa watoto wanaishi huku mjini, hawana habari na wazazi, hawana habari ya kupeleka sukari, hawana. Na kama mko hapa nyi watoto, Pasaka hii wangapi watoto mko hapa? Hata kama una ndevu kama mimi, we nyosha tu mkono. Una wazazi wako wapo. Haya, Pasaka hii wangapi wamepeleka hela za wali na nyama nyumbani kwa wazazi wao? Si unaona mikono ilivyo michache eh? Yesu anaponiambia vitu namaanisha. Mumewekewa mipaka. Wazazi nyumbani wanahangaika, hii si Pasaka, hivi tunafanyaje? Wanaangalia na mama, wanaangalia na baba, halafu pale kijijini wanaona pembeni yake jamaa amepelekewa hela, wamepelekewa debe la mchele, wamepelekea kilo 5 za nyama, kreti za soda. Na mimi wiki hili nikasema nakomesha. Kaambia mama, nawaletea sabufa, nawaletea na skrini, nawaletea na nini, nawaletea na mchele, nawaletea na nyama. Juzi mama kanipigia akasema, mwanangu, hapo ulipotoa, yani Mungu azidi kukuinua na ninakwenda kuinuka, ninakwenda kuinuka, ninatoka uchumi wa kwanza, kama nilikuwa namiliki milioni, sasa naenda milioni 3. Sio mimi, Mungu anasema hivi, waheshimu wazazi, ndivyo mtakavyokuwa na heri. Heri. Sisemi na watu, ndivyo mtakavyokuwa na heri. Hii sauti haitoshi. Ndivyo mtakavyokuwa na heri na siku nyingi za kufanya nini? Wewe unataka siku nyingi za kuishi, mamako na babako hata vocha tu huna mpango nao. Mimi nawatumia vocha tena waongea kifurushi cha mwezi. Kifurushi cha mwezi huwa nawaungia wazazi wangu. Sasa wewe hata mwenyewe cha wiki tu hapo ulipo unapambana. Kwa nini? Umewekewa mipaka ambayo imekuambia hakuna kusogea mahali. Lakini nataka nikuambie, Mnazareti alipanda msalabani, alitoa roho yake, pazia likapasuka, likatuondolea mipaka baba, likatuondolea mipaka mama. Leo ufike wakati wazazi wetu wafurahie, waseme tulizaa mtoto, Mungu ulitupa mtoto, baba ulitupa mtoto. Baada ya kuona anahudumiwa, mipaka hiyo ikaondoke, mipaka hiyo ikaondoke. Unakaa kwenye ndoa toka wa kwanza mpaka mwezi wa 12 unafika, hakuna kitu chochote mume amefanya. Kuna limpaka liukuta. Si mnaonaga hata bahari eh? Ukienda baharini hata wimbi likipiga linafikaga mahali mwisho, lina kikomo. Sasa wachawi wanachukuaga kikomo cha ziwa, wanaenda ratupia kwenye ndoa yako pa kwamba kama ilivyo bahari inavyokomea mahali, na maisha ya mama huyu na mume wake yatakuwa yanakomea hapa. Wataishia tu umeamkaje, kwa heri. Baba hajali mahitaji ya upande wa mke wake, wala mke hajali mahitaji ya upande wa mume wake. Na mpo hapa mnaniangalia macho. Nataka niwaambie, Yesu ameteremka ili aivunje hiyo mipaka. Anataka aone mwanamke anahangaika na wazazi wa upande wa mume wake, mwanaume anahangaika na wazazi wa upande wa mume wake, kwamba hakika baba ulinizalia, mama ulinizalia. Huyu mwanaume ambaye leo anafunga tai ni kwa sababu mlihangaika naye. Pokeeni hela za sikukuu, pokeeni mavazi, pokeeni sukari. Lakini kwa kuwa ipo mipaka, mama umetulia, baba umetulia, nataka nikuambie hiyo mipaka lazima iondoke leo. Lazima iondoke. Lakini kuna watu wamewekewa mipaka na mko hapa. Umezaliwa Dodoma, umesoma Dodoma, umekulia Dodoma, kindagate Dodoma, Ulikunywa uji Dodoma, unatibiwa Dodoma, unasherehekea Pasaka Dodoma, Krismasi Dodoma, umewekewa mipaka, we upo Dodoma. Kama kuna mtu amewekwa kwenye kachupa, sikia nikuambie, hiyo mipaka lazima iondoke. Ufike wakati wa kutoka, kwamba naenda Mwanza, sasa naenda Arusha, sasa naenda Singida, sasa naenda Geita. Kwa nini mipaka imeondoka? Pazia limepasuka, limenipa nafasi ya kwenda ninakotaka. Mko hapa, kuna watu mewekewa mipaka kwenye ukoo, hakuna kumiliki baskeli. Mko hapa, hakuna kununua baskeli, hata tu ya kuchotea maji. Siku umepata hela, umekodisha toroli la 2000 unazunguka nalo kwenda kupata maji bomba kwa jirani yako. Nataka nikuambie, Mnazareti alipoona akasema imetosha, banda imetosha, Daudi imetosha, sasa nateremka, navunja mipaka. Akavunja mipaka kwenye uchumi, akavunja mipaka waliosema sintafanikiwa, akavunja mipaka, akavunja hiyo mipaka, akaondoa kuta, akaondoa vizuizi walivyoniwekea, akaviondoa. Na mchana wa leo yupo mtu anaondoka mahali alipozuiliwa, mipaka walipokuwekea. Leo unaondoka, pazia limepasuka. Wewe unafikiri unalizika? Mimi sitaki kutoka. Nitoke niende wapi? Hujui. Kumbe kuna mipaka wamekuwekea. Wewe una starehe, unafikiri uko na raha, kumbe wamekuwekea mipaka. Yesu hakuja bure. Ndio maana nimekuambia hakuna kitu mnaenda mahali huna sababu. Sababu ya kwanza ni kututoa tuingie patakatifu pa patakatifu. Sababu ya pili ni kutuondolea mipaka yote ambayo ipo kwenye maisha yetu. Na mimi mchana wa leo na kutangazia mwanamke na mwanaume, hiyo mipaka lazima ivunjike. Hiyo mipaka lazima iondoke. Hiyo mipaka lazima itoke. Umekaa kwenye ulinzi, imetosha. Anza kumiliki kazi yako. Umekaa kwenye ofisi ya kuajiriwa, imetosha. Anza kumiliki kampuni yako. Inawezekana. Hiyo mipaka lazima iondoke. Kuna watu wamekaa wanawaza ajira tu. Niliongea siku moja na mama moja, nikamwambia mama amesoma sana digrii 2. Nikamwambia una digrii 2 sawa, Mungu ametaka tu ukae kwenye ajira. Wewe inawezekana ukajiajiri. Leo ukianza kwenda Dubai kubeba simu utapata hela kuliko mtu anayekulipa mshahara wa milioni 3. Lakini kwa sababu yupo kwenye kifungo, yupo kwenye mipaka, hafikiri upande wa pili kuna jema linaweza likatokea. Nataka nikwambie, maisha yako epuka. Na sasa hivi tutakapoenda kumalizia, simama uvunje mipaka yote ambayo adui amekuwekea kupitia kifo cha Yesu cha msalaba. Lakini Biblia inaendelea, ule mstari 51d inasema tetemeko la ardhi na miamba ilipasuka. Kifo cha Yesu kikasababisha tetemeko. Naomba nisomee tena pale umalizie. D, usimalizie mwisho wa makaburi. D
anasema pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka.
Nchi ikatetemeka.
Miamba ikapasuka.
Miamba ikapasuka. Tulia. Hayo ni matokeo ya kifo cha Yesu msalabani.
Nataka nikwambie mchana wa leo, kazi ya tetemeko ni kulegeza vifungo, ni kupasua vifungo, ni kuharibu vifungo ambavyo vimefika mahali watu wengi wamefungwa. Lakini inapoongelea habari ya miamba kupasuka, inaongelea habari ya mambo magumu. Yapo mambo magumu kwenye maisha yako, yameshikilia maisha yako. Ndugu yako hawezi kukusaidia, baba hawezi kukusaidia, mwenyekiti wa kitongoji hawezi kukusaidia, wala binamu yako, wala mtendaji. Lakini yupo Mnazareti, yeye ana uwezo. Miamba inapasuka, mambo magumu hayo yanapasuka, yanaachia. Na mchana wa leo yanakwenda kuachia, yanakwenda kuachia. Kuna mambo unaenda kwa daktari, unamweleza tatizo, hajawahi somea hata kwenye elimu yake, na yeye anaitwa daktari bingwa. Lakini Mnazareti akiwa msalabani, akiwa pale juu, ardhi ikapigwa kwanza shoti, ikaanza kuvibrate, miamba ikapasuka, ikapasuka miamba, kuashiria mambo magumu ambayo tunayapitia, ambayo tunasema yawezekani, yote yanawezekana kwa yeye anayemwamini Yesu. Ndio maana tunaimba hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako Yesu, milima ya yeyuka mbele zako, hakuna gumu kwako Yesu. Umepita kwenye magumu, umepita kwenye mambo magumu zaidi ya mawe unayoyaona, lakini Biblia inatuhakikishia mwanaume Yesu kupitia kifo cha msalaba, hiyo miamba inapasuka, hayo mambo magumu yanapasuka, hayo mambo magumu yanaharibiwa. Na mchana wa leo nipo kukutangazia kila gumu ambalo limekusumbua, limetesa moyo wako, mchana wa leo Mnazareti anaweza. Lilete. Mwimbaji mmoja sema liseme. Anasema liseme hilo. Ni jambo gani? Si ndio eh? Liseme basi. Ni lipi? Nataka nikwambie, jamaa akiwa msalabani, ardhi ikagoma, miamba ikasimama, ikasema si tunapasuka. Na mchana wa leo hamna kitakachosimama mbele zako mama, mbele zako baba, kila kitu kinaenda kusalenda. Hiyo ni kazi ya kifo na matokeo ya kifo. Lakini mwisho kwenye eneo la kifo, Biblia inasema makaburi yalifunuka, miili ya watakatifu ikainuka, ikaondoka kwenda mitaani. Na watu wa mji ule nafikiri siku hiyo walipata mshangao. Watu waliovaa sanda wanazunguka, wanatembea kwenye miji. Lakini ile inatuthibitishia jambo la kwanza kwa habari ya imani yetu juu ya Yesu wa Nazareti, kuwa kumbe baada ya kufa upo ufufuo. Inawezekana maisha baada ya kufa, yapo maisha mama, yapo maisha baba. Hatuishi kaburini, tunatoka kaburini tunaenda kuishi maisha mengine. Yesu anadhihirisha, anatuondolea hofu ya kifo. Alituondolea hofu ya kifo. Nimeshaenda kwa Wasukuma nawaambiaga baada ya kufa mnafikiri nini kinaenda? Baada ya kufa mtu anaenda naoza. Nataka nikwambie kinachooza ni mwili. Roho hii haiozi, inaishi. Kwa hiyo ukisoma mpaka mwisho huo mstari wa 51 mpaka 53 unakutana na hawa watu wanafufuka, wanainuka. Lakini jambo la pili kwenye hilo eneo, yale mambo yaliyokufa kwenye maisha yetu, mipango, Tulioizika kwenye maisha yetu, ndoto zetu tulizokuwa nazo zikafa. Nataka nikwambie mchana wa leo, zinaenda kufufuka tena, zinaenda kufufuka tena. Mipango yako inaenda kufufuka tena. Kuna mtu hapa ulikuwa na mipango ukaona uizike, leo nakutangazia inaenda kufufuka, inaenda kurudi tena. Nakumbuka nimepata wito toka 2002 na 3 na 4 na 5, lakini mpaka 2022 ndo narudi kwenda chuo. Miaka mingapi? 2005 na 6 naenda 2022, ni miaka mingapi? Zaidi ya 10 na kitu, si ndio? Ndoto zilifukiwa, mipango ilifukiwa, na nikapita kipindi kigumu cha kukata tamaa. Na inawezekana huko hapa uliplani kuanzisha duka, lakini kwa ajili ya majaribu nayopitia hizo ndoto zimekufa. Ulipanga kuoa, lakini kwa ajili ya changamoto hizo ndoto zilikafa. Mchana wa leo nimekuja nikutangazie, hiyo mipango inaenda kufufuka, hizo ndoto inaenda kurejea, na utaona kwa macho yako. Lakini kilichosababisha ni kifo cha Yesu msalabani. Haikutokea tu, ikatusababishia yaliyokufa yaweze kurejea, yaliyosahaulika yaweze kuinuka. Lakini sio hivyo tu, afya zilizokufa zikapate uhai tena, maisha yaliyokufa ya ndoa, upendo ulikufa unaenda kurejea tena. Kwa nini? Kwa sababu hii ni kazi ya kifo cha Yesu. Inafufua upendo uliozikwa siku nyingi, inafufua mipango iliyofukiliwa kwenye chini ya makabati. Kama unampigia Yesu, pigia makofi ya kutosha. Mpo wengi hapa mna mipango, na hata ningewauliza mingine mlishasahau kwamba ulitaka ufanye ni bado kaona haitekelezeki, kaamua kuachana nayo. Mpo hapa, lakini mko watu mnahitaji ufufuo kwenye eneo la maisha yako, mko hapa, na kupitia kifo cha msalaba unakwenda kuona ufufuo kama vile ambavyo ilitokea. Lakini mwisho, jambo la mwisho ambalo linasema ufufuo wa Yesu, matokeo ya ufufuo wa Yesu ambao ndio leo sasa na ndio kilele chake. Naomba nisomee Mathayo 28 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Mathayo 28 mstari wa kwanza mpaka wa 7 anasema, hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma.
ndiyo, Siku ya kwanza ya juma,
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
ndiyo
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi,
ndiyo, msiogope ninyi,
kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Ndiyo.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa.
Akasema kwani
Kwani alivyosema.
Kwani amefufuka kama alivyosema.
Njooni mpatazame mahali alipolazwa.
Njooni mpatazame mahali alipolazwa. 7 mwisho.
Anasema, nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu.
Amefufuka katika wafu. Mpigie Yesu makofi. Amefufuka katika wafu.
Ndiyo.
Tazama, atawatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomuona. Haya nimekwisha waambia.
Imetosha mama, kaa na Mungu akubariki. Tunaongea habari ya kufufuka kwa Yesu, matokeo ya kufufuka kwa Yesu. Biblia inaniambia baada ya Yesu kuitoa roho yake, ile sura ya 27, akiwa bado yupo msalabani, kina Petro wametawanyika, wamekimbia, kina Mathayo wamekimbia, kwa sababu mateso yalikuwa mazito, wasingeweza kukaa. Akawa amebaki yeye, na sasa mwamba amekaa hapo, ametoa roho yake. Biblia inaniambia akatokea mtu mmoja anaitwa Yusufu Arimathaya, na Biblia haifichi, inasema mtu huyu alikuwa ni tajiri. Yaani ninachompenda Yesu, utajiri ni sehemu ya maisha yake. Mtu huyu alienda kwa Pilato, akamwambia Pilato, nipe huyu jamaa niende nikamfiche mahali nilishatengeneza kaburi kwenye mwamba. Na kwa sababu huyu Arimathaya Yusufu alikuwa ni mtu mwenye fedha. Unajua watumishi wa Mungu, tumiliki fedha. Fedha zinaletaga heshima. Angeenda mtu anayeuza vitumbua akamfuata nani Pilato, angeambia, toka! Unataka umbebe umpeleke wapi? Nataka kupoteza muda hapo. Wewe mwenyewe unahangaika na matembele huko, na sasa unataka kubeba mzigo hapo na upeleka wapi? Lakini mwamba akatokea, Biblia inasema tajiri. Yaani Pilato alivyoangalia, kumbe ni wewe eh. Aya, huyo hapa. Nani Yusufu akamchukua Yesu, akamtengenezea kitani safi, akampeleka kwenye kaburi kwenye mwamba alipokuwa amelichonga, akachukua jiwe akaweka. Na Biblia inasema siku ya pili wale makuhani na wale mafarisayo wakamfuata Pilato, wakamwambia Pilato, sikiliza tukwambie, yule mjanja alituambia eti siku ya tatu eti atafufuka. Wanasema eti mjanja. Sikilize niwaambie, Yesu ni mjanja Bwana. Yesu ni mjanja Bwana. Yesu ni mjanja. Ninashangaa unayechelewa kuokoka. Yesu ni mjanja. Ninakushangaa unayejifanya jeuri. Yesu ni mjanja. Wewe unajifanya ni mjanja, unavaa suruali katakei, unajifanya jeuri. Sikiliza. Makuhani wakasema kuna mjanja yuko hapo. Kwa hiyo wakasema tunaomba walinzi akalindwe, likalindwe kaburi la Yesu asije akafufuka. Haleluya! Nataka nikwambie mchana wa leo, waliotumwa kulinda biashara yako isikue, nataka nikwambie wanapoteza muda wao. Waliotumwa kuharibu ndoa yako kwamba isiwe na neema, wanapoteza muda wao. Waliotumwa walinde kazi yako eti usipandishwe, wanahangaika. Wanahangaika. Wakatumwa. Pilato akawaambia, aha, mnataka walinzi? Si mnao? Wachukueni waende. Makuhani na Mafarisayo wakaenda wakachukua walinzi, sijui wanne, sijui sita, mi sielewi. Wakafika kaburini pa Yesu wakagonga muhuri lile jiwe kwamba hapa hatoki mtu. Nataka nikwambie mchana wa leo, wako watu waliosema hainuki mtu, haendi mtu mahali. Nataka nikwambie kupitia msalaba na kifo cha Yesu na kufufuka kwa Yesu, lazima tuinuke, lazima tutoke, lazima tuende. Watalinda sana, watasema sana, lakini Yesu, Yesu amemaliza. Alishaniambia, yaani wewe ulivyoishiwa hivi hutainuka tena.
Hao ni wasemaji. Yupo msemaji wa mwisho, yupo msemaji wa mwisho, yupo msemaji wa mwisho. Wakati wanakuwekea ulinzi, yeye msemaji wa mwisho yupo, ana neno la mwisho kwa ajili ya maisha yako. Wakapeleka walinzi, walinzi wakakaa, wanagonga chairs, wanagonga chairs, wanagonga chairs. Hapa toki mtu. Tutaona ujanja wa Yesu, sisi tutaangalia Yesu mjanja. Nampenda Yesu wa Galilaya, hey, ametenda makuu moyoni mwangu. Ye, nampenda Yesu. Yupo mtu, siimbe kwa unyonge, imba ukifurahi moyo wako. Sikia nikuambie, hayupo mama, hayupo mjomba, hayupo binamu wa kufanya kama Yesu. Biblia inaniambia jamaa wakalilinda sawa sawa. Mi sielewi, walikuwa na mishale, mi sielewi, walikuwa na bunduki, mi sielewi, walikuwa na mbwa, mi sielewi, lakini mi najua jambo moja, mwamba yupo kaburini, saa yake inafika ya kutoka kaburini. Na mi nataka nikwambie, saa ya kuolewa inafika, saa ya kujenga inafika, saa ya kuhamisha kununua gari inafika, saa ya kwenda Ulaya inafika. Saa hiyo ikifika, hayupo atakaye kuzuia. Watalinda sana, wataamka siku ya pili, watakuta mtu anaenda kutoa gari bandarini, watakuta siku ya pili kuna mtu anahamisha vyombo anaenda kwenye nyumba yake. Wamekaa wanaletewa na kahawa wanakunywa. Mzee wa siku ametulia ndani. Yaani mi huyu Yesu sijui nitampa nini, mi sioni cha kumpa. Saa ilipofika, sema saa ilipofika, saa ilipofika, simba wa kabila la Yuda akasema tu, Gabrieli, kuna wahuni wamekaa mlangoni, toa mawe hayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Gabriel akasema nipo. Akaja akachukua jiwe akaliviringisha, halafu akalikalia, akasema mwamba pita. Sikiliza nikuambie, Yesu ni zaidi ya Samia, Yesu zaidi ya Trump, Yesu zaidi ya kina Mugabe. Yeye ni zaidi ya viongozi unaowafahamu kwenye mtaa wako, kijijini kwako. Kama wa viongozi wanapewa ulinzi, wanafunguliwa milango, Yesu ni zaidi. Leo unaona Samia anafika, maaskari wanakimbia, wanasogeza kamlango, anafika anakaa. Niliwaambia hata siku moja, siku zinakuja, kuna gari nanunua, weka bodyguard mgongoni huko, dereva kaa pembeni. Ninapofika hapo ibadani, huyu bodyguard anashuka kwanza, anatakiwa aruke haraka kabla yangu, angalie kuko salama, alafu anafungua mlango. Mzee sasa anashuka, nilipiga kishoka, sasa ninatoka, ninaingia kwenye ibada kwa ajili ya kumsema Mgalilaya, kwa ajili ya kumsema Mnazareti. Sikia nikuambie, unamchukulia Yesu poa. Yesu sio wa kawaida, Yesu sio wa kawaida. Hawakujua wanayemlinda ni nani, hawakujua wanayemzuia ni nani. Unamjua Yesu anaitwa moto ulao. Unamjua Yesu anaitwa Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye aliumba wala hakuumbwa. Biblia inaniambia malaika wamelikalia jiwe, wametulia. Halafu wale walinzi, Biblia inaniambia sura zao zikawa kama watu waliokufa. Yaani wamepigwa tu kipepsi cha upepo fulani, papa papa, wote wakapigwa kwanza chali.
Sikiliza nikwambie, Yesu hakwenda msalabani mpaka anasulubiwa. Sio kwamba alikuwa hana uwezo, alienda ili anipate banda, ili akupate wewe. Na sasa anawaonyesha hawa jamaa kuwa yeye ana nguvu. Kamanda Manyota akainuka kaburini, akaacha sanda, akavua nguo zote za sanda. Anafika mlangoni, anakuta malaika ametulia, asema pita mzee wa siku, pita mzee wa siku. Mijamaa imelala, haina habari, haina habari, haina habari. Mwamba anafika mlangoni, anasema haya, wakija kunitafuta waambieni nimeshaondoka. Nataka nikwambie leo, maisha yako yale, wale watu ambao wamezuia muda mrefu kuwa wanakulinda wewe, kuwa usipige hatua, wanapoteza muda wao sababu hawajakujua wewe ni mtoto wa simba wa kabila la Yuda, na wewe ni mtoto wa simba, na wewe ni simba. Pale kazini kwako hawajui wewe ni nani, pale ofisini hawajui wewe ni nani, pale machinga hawajui wewe ni nani. Waambie jamani, mimi ni mtoto wa aliye juu, mimi ni mtoto wa aliyefufuka, aliyezuiliwa akatoka. Saa ikifika waambie nipeni muda. Mwambie jirani yako, we nipe muda. Mwambie we nipe muda. We nipe muda. Nipo hapa na kuhakikishia leo, ni miongoni mwa watu walionilinda sana, walionisema maneno mengi sana, na wengine wakafika wakasema huyu inawezekana anatumia nguvu za giza. Wanataka wapate uhakika, wanalinda, wanafuatilia maisha. Mtu mmoja alishawahi niambia wakati napita kwenye shida na watu wa benki nilipochelewa wito, akaniambia kwanza wewe una nyumba, wewe una nyumba, ile nyumba si ya watu wa benki. Nikamwambia hujajua aliyenipa. Ungajua aliyenipa, hapa ni swala la muda tu. Lazima nitoke kwenye hili jaribu. Hili jaribu lazima nitoke. Hili jaribu lazima nitoke. Saa yangu inafika ya kutoka kwenye hili jaribu. Nataka nikuambie mama, hutakiwi kuogopa. Saa yako inafika, lazima utoke. Na nikwambie mchana huu, wale wote wanaofuatilia maisha yako, shida itawarudia wao. Wale wanaochimba mashimo watatumbukia wao. Yale maneno mabaya wanayekuambia yatawarudia wao. Wale waliotumwa kukusema vibaya watatumwa tena wakuseme vizuri. Naomba nisomee ule mstari wa 3 mpaka wa 6 ile sura ya 28.
Mstari wa 3 anasema, na sura yake ilikuwa kama umeme.
Sura yake maana yake wale malaika.
Na mavazi yake meupe kama theluji.
Ndiyo.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka. Wakawa kama wafu.
Ndiyo.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi. Kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Tulia baba, tulia. Wapo watu watakuja kukutafuta. Watafika watauliza tunamtafuta dada Witness. Majirani watamwambia mnayemtafuta hayuko hapa, alishaondoka. Hoteli ameacha kuuza. Saizi anaenda Dubai kuleta vitenge. Saizi anaenda Dubai kuleta simu. Mnamtafutaje? Pale wanasema mnamtafutaje mtu mzima katikati ya waliokufa? Unamtafutaje mtu katikati ya watu walioshindwa, katikati ya watu waliofeli? Ndo kazi ya Yesu aliyofanya ya ufufuo. Wanakwenda kumtafuta wale wanawake, ujumbe umeachwa.
Na wewe kwenye maisha yako kuna ujumbe utabaki. Watakapofika watakutana na ujumbe, watakapofika watakutana na maelezo. Kuna watu saizi wananitafuta Mbeya, wanasema jamani, Banda, wanawaambia Banda sio mwenzako, Banda yuko matawi ya juu, alishatoka kwenye jaribu, alishatoka kwenye kaburi lile, sasa hivi yupo nje. Yupo mtu anatoka kwenye marejesho ya kausha damu mchana wa leo. Yupo mtu anatoka kwenye vikoba. Yupo mtu anatoka kwenye kuonewa na magonjwa. Simama mahali ulipokaa tukaombe ili tuende kwenye pilau. Naomba mniletee vikapu vya sadaka. Tusije tukaingia kwenye maombi tukakutana na timbwili ya Yesu tukashindwa hata kutoa sadaka hapa. Tutoe sadaka tumalize, halafu tuone Yesu anavyowatoa watu kwenye makaburi mchana wa leo, anavyowatoa watu kwenye vifungo, anavyowatoa watu mahali palipo walipokuwekea ulinzi kwa muda mrefu kwamba hutatoka. Leo unaenda kutoka. Leo unaenda kutoka. Mliokuja na mafungu ya 10, naomba kimbieni mbele. Na mwishoni kule tutamalizia na sadaka ya umisheni. Ahadi zetu za umisheni tunahitaji kuzitoa leo. Mchungaji msaidizi hayupo, lakini bahasha bila shaka kuna mtu amemwachia. Naomba niombe kwa ajili ya sadaka ya mafungu ya 10. Mwaminifu Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru kwa ajili ya mchana huu Bwana. Mbele yangu kuna watakatifu waliolitii neno lako. Kitabu cha Malaki 3:10 unasema, leteni zaka kamili ili kiwemo chakula nyumbani mwangu. Mkanijaribu muone kama sintawabariki na kuwafungulia milango ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata mkose mahali pa kuweka au la. Lakini umeahidi, mstari ule wa 11 unasema utamkemea adui alaye. Kuanzia sasa roho za hasara hazitawapata watu hawa kwa jina la Yesu. Yule adui alaye hana nafasi kwa maisha yao, kwa biashara zao, kwa familia zao, kwa mashamba yao, kwa mifugo yao, kwa shughuli zao, katika jina la Yesu ninawaleta kwako e Bwana. Baba, ninaomba wabariki baraka za utele, wakazidiwe na baraka kwa jina la Yesu. Na wabariki wanaokuja na sadaka za hiari, sadaka za upendo. Bwana, naomba ukaonekane, ukajidhihirishe na ukajitukuze kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Sadaka za fungu la 10 tutaweka kwenye kikapu. Sadaka zetu za upendo kumshukuru Mungu kwa ajili ya Pasaka, amekufa na kufufuka, tutazileta karibu na sanduku la maombi hapa. Tutazileta hapa sadaka zetu hapa. Naam. Sadaka ya umisheni weka kwenye kikapu. Sadaka ya upendo na hiari tunaleta hapa. Bahasha za umisheni nimeambiwa nazo mashemasi. Kama umekuja na sadaka ya umisheni, sasa unajua tunataka tugawe kwa namba na majina ya watu. Sijui wewe ambaye umekuja na sadaka ya umisheni utaandika jina lako, halafu tutakuandikia namba, tutakujulisha. Ila Jumapili tutagawa mtu kwa mtu. Ninaomba tuanze kutoa sadaka pale nyuma pale alipo Lydia, walete watarudia hapa. Na hapa alipo mtu wa kamera watakuja, mtarudia hapa. Lakini nyinyi mtakuja hivi na nyinyi mtarudia hapa. Na nyinyi mtakuja mtarudia. Kwa hiyo wale watakuja hapa watarudia hapa, wale watakuja hapa watarudia hapa. Wale watakuja hivi watarudia hapa, na kule mtakuja mtarudia hapa.
Sadaka tulete sasa hapa. Karibu.
Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua maana umestahili. Tunakuinua Bwana, wewe wa
Tumesema sadaka za kawaida tunaleta hapa. Sala, mbona hujanielewa?
Umestahili.
Ya umisheni. Haya, twendeni. Tuendelee hapa.
Wa ajabu, tunakuinua maana umestahili. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua maana umestahili. Sisi tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, sisi tunakuinua maana umestahili. Sisi tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, sisi tunakuinua maana unastahili. Sisi tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana, umestahili. Tunakuinua Bwana, sisi tunakuinua maana
Stahili Bwana. Umestahili Bwana. Naomba praise tuje tutoe sadaka kama hamjatoa, halafu niwaite wachungaji wanisaidie kuziombea sadaka za watu, ili mwanzo wa Pasaka hii tulivyolisema neno hili liwe sehemu ya maisha ya watu. Amina. Tunataka neno hili tulilolihubiri, na hata kabla tujaondoka hapa sasa hivi, mkishatoa tupande juu watu. Watu wa praise tupande juu, hamtakiwi kutoka. Naomba wachungaji mje tuweke mikono kwenye hizi sadaka. Ina maana pana mchungaji mmoja tu leo ndani amebaki. Si, nina hasara safari hii. Eh? Aya, haina shida. Naomba tukaweke mikono hii sadaka, tumwambie Mungu lile neno lako lilolisema na hii sadaka ambayo watu wako wametoa ikakutane na maisha yao. Naomba tuweke mikono. Baba, katika jina la Yesu, tumezishika sadaka hizi kwa mikono yetu kabisa. Ndio maana tumeweka kwenye madhabahu yako Watu hawa wamejiungamanisha na madhabahu hii